Kundi la waasi wa Houthi nchini Yemen wanaoungwa mkono na Iran limethibitisha kushambulia kwa kombora meli ya mizigo inayomilikiwa na Marekani katika Ghuba ya Aden. Msemaji wa jeshi la waasi hao Yahya Sarea amezungumzia shambulio hilo walilolifanya.
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني في قطاع غزة الذي يتعرض حتى هذه اللحظة لأبشع أنواع المجازر من قبل الكيان الصهيوني، وفي إطار الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية للقوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية استهدفت سفينة أمريكية في خليج عدن، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة.
Katika kuunga mkono malalamiko na masikitiko ya wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza ambao wanafanyiwa mauaji ya kutisha yaliyopitiliza na Israeli, na katika kujibu dhuluma zinazofanywa na Marekani na Uingereza dhidi ya nchi yetu, jeshi letu la wanamaji walifanya shambulio lililolenga meli ya Marekani katika Ghuba ya Adeni, shambulio ambalo lilistahili kufanywa na la moja kwa moja.
Aidha, msemaji huyo wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen ameongeza kusema kuwa meli zote za Marekani na Uingereza zitakazoshiriki katika kile alichokiita uchokozi dhidi ya Yemen zitashambuliwa.
إن القوات المسلحة اليمنية تعتبر كافة السفن والقطع الحربية الأمريكية والبريطانية المشاركة في العدوان على بلدنا أهدافا معادية ضمن بنك أهداف قواتنا.
Jeshi la Yemeni linazizingatia meli zote za kivita za Marekani na Uingereza zinazoshiriki katika vitendo vya uchokozi dhidi ya nchi yetu. Vikosi vya jeshi la Yemeni vinathibitisha kwamba majibu ya mashambulizi kwa Marekani na Uingereza hayaepukiki na kwamba uchokozi wowote mpya hautaachwa kuadhibiwa.
إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد أن الرد على الاعتداءات الأمريكية والبريطانية لن يبقى دون رد وعقاب.
Marekani imethibitisha shambulio hilo. Hata hivyo, hakuna majeruhi na uharibifu mkubwa ulioripotiwa katika meli hiyo na kwamba meli hiyo ya Gibraltar Eagle imeripotiwa kuendelea na safari zake. Wiki iliyopita vikosi vya Marekani na Uingereza vilishambulia maeneo yanayodhibitiwa na waasi hao wa Houthi kufuatia mashambulizi yaliyofanywa katika bahari ya Sham. Wapiganaji wa kundi la Hamas wametoa picha mpya ya video inaonyesha miili inayodaiwa kuwa ni mateka wawili wa Israel ambayo wanadai kuwa waliuawa kutokana na mashambulizi ya anga yanayofanywa katika ukanda wa Gaza. Zaidi na Halima Nyanza.
Picha hiyo ya video imetolewa siku moja tu baada ya Hamas kutoa video iliyoonyesha mateka hao wakiwa hai, lakini ikionya kuwa wanaweza kufa iwapo Israel itaendelea na mashambulizi yake katika eneo la Gaza. Hata hivyo, Israel imepinga madai ya kwamba watu hao wameuawa kutokana na mashambulizi wanayoyafanya. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ameeleza kuwa shinikizo wanalolifanya Israeli kutumia nguvu ya kijeshi ni muhimu ili kuachiliwa kwa mateka zaidi. Amewatupia lawama wapiganaji hao wa Hamas kwa kile alichokiita unyanyasaji wa kisaikolojia wanaoufanya. Naye msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema jeshi la nchi yake halilengi eneo lolote ambalo linaweza kuwa na mateka hao, huku akitaja jina la mateka mmoja anayedaiwa kuuawa kwenye mashambulizi hayo.
איתי לא נורה על ידי כוחותינו, זהו שקר של חמאס.
Itai hakuuawa na jeshi letu. Huo ni uongo wa Hamas. Majengo ambayo mateka wanashikiliwa sio maeneo tunayolenga na hayakushambuliwa na majeshi yetu.
הבניין בו הוחזקו לא היה מטרה והוא לא הותקף על ידי כוחותינו. לא ידענו בזמן אמת את מיקומם, אנחנו לא תוקפים במקום בו ידוע לנו שייתכן ויש בו חטופים.
Hatukujua kwa uhakika maeneo yao. Hatuwezi kushambulia eneo ambalo tunajua kunaweza kuwa na watu wameshikiliwa. Tunajua kwamba tunalenga maeneo ambayo yako karibu na mahala wanaposhikilia.
בדיעבד, אנחנו יודעים שתקפנו מטרות סמוכות לאיתור בו הם הוחזקו.
Picha ya video iliyotolewa siku ya Jumatatu ilimwonyesha mwanamke aliyefahamika kwa jina la Noa Argaman akionekana kuzungumza kwa kutishwa na uoga, akisema kuwa wanaume wawili aliokuwa akishikiliwa nao wameuawa katika mashambulizi yanayofanywa ukanda wa Gaza na majeshi ya Israel.
Timu ya taifa ya soka ya Tanzania inalenga kuvuka hatua ya makundi ya fainali za mataifa ya Afrika AFCON kwa mara ya kwanza katika historia yake. Wakati timu hiyo ikijiandaa kufungua kampeni yake ya AFCON mwaka huu na pambano dhidi ya Morocco hapo kesho Jumatano, mwandishi wa michezo wa BBC Kelvin Kimathi anaangazia jinsi ambavyo mastaa wa Bongo Flava wamechangia kuboresha na kuinua viwango vya soka la vilabu nchini Tanzania.
Indo Yanga wanaita timu hatari, hata watumie nyanga watapita hii safari. Inawaisha kiranga tukiuweka kwa kidari.
Ni vigumu na haiwezekani kufikiria wakati ambapo soka la Afrika lilikuwepo bila mziki, iwe ni kupitia nyimbo zinazounganisha na kutia moyo au nyimbo zinazokushawishi kuunda utii na kuishabikia timu fulani. Mziki unaishi katika soka la Afrika.
Jamani, wakinama wakiinuka wameokota kidude.
Wadau wa soka nchini Tanzania wamepata njia ya kipekee ya kuunganisha mziki na soka kwa kufanya ushawishi wa mpira kwa kutumia mziki, pia kutumia mpira kufanya ushawishi wa mziki. Leo mastaa wengi zaidi wa Bongo Flava kama vile Nandy, Diamond Platnumz na Alikiba wanavuma katika ulimwengu wa soka la vilabu barani Afrika.
Hatari o jamani, wakinama wakiinuka wameokota kidude.
Faustina Charles maarufu Nandy ni msanii kutoka Tanzania ambaye alipata mafanikio makubwa na wimbo wake Yanga unaihusu klabu ya soka ya Yanga.
Inapotokea mechi and then msanii anakuwa anaitwa kwenda kuperform, inamfanya yule ambaye yuko nyumbani labda hapendi mpira lakini amesikia Diamond atakuwa pale, Nandy atakuwa pale, inamfanya aende aenjoy ule mziki wa pale, lakini pia apate experience mpya ya mpira ambayo yeye hana na wala hafuatilii. Na yule ambaye anapenda mpira anaenda kwa ajili ya mpira, lakini anaenjoy mziki, kitu ambacho labda alikuwa hakifuatilii. Nilivyotoa ile nyimbo watu wengi walikuwa wanakuja comment pale, labda ulivyocheza na hizo jezi nimependa. Kwanza sasa hivi nimehamia Yanga, Yanga wana love, Yanga wana vibe, angalia hii nyimbo, angalia hivi. Watu wanaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nyimbo inasababisha pia watu kuhamia kwenye timu nyingine.
Beki wa Taifa Stars Dickson Job ambaye anaitumikia Yanga Sports Club anaeleza umuhimu wa muziki kwa wachezaji.
Inaongeza kitu kikubwa haswa pale unapokuta katika nyimbo kuna baadhi ya wachezaji au unakuta wachezaji wote wanatajwa katika nyimbo. Unajua ile nayo inakuwa inaongeza okay, ina maana kumbe klabu imenithamini, ina maana au mwanamuziki huyu ina maana kwamba anatufahamu sisi wote. Kwa hiyo ina maana ile pia mchezaji kama mchezaji inamuongezea nguvu na kuona kwamba anapaswa kulipa kile ambacho watu wanakifanya nje. Kwa sababu mtu anapotajwa kwenye nyimbo ina maana okay, ina maana mimi nathaminika na ninaheshimika pia.
Kuwepo kwa hafla kama vile siku ya Mwananchi na Simba Day kumeimarisha zaidi ushawishi wa mpira kwa kutumia mziki. Hafla hizo huandaliwa na klabu ya Simba na Yanga kuwatambulisha wachezaji wapya pamoja na kuwaburudisha mashabiki kuelekea msimu mpya wa ligi kuu. Lakini je, mbinu hiyo inaweza tumika vipi kupata mafanikio katika timu ya taifa? Mwanamuziki maarufu wa hip hop Mwana FA ambaye sasa ni mbunge na pia naibu waziri wa michezo nchini Tanzania anaeleza.
Wananchi wa Tanzania wanataka matokeo mazuri ya Taifa Stars, kiwango kizuri, na waanze kutoa rangi zao halisi kuhusiana na kuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo tunafanya mambo kadhaa kwa wakati mmoja. Kwanza tunaimarisha timu yetu Taifa Stars, tuhakikishe inacheza mpira mzuri na inapata matokeo.
Matumaini ya Afrika Mashariki katika dimba la mwaka huu yapo na Tanzania, huku mashabiki wakitumai kuwa mwisho wa siku watapiga densi na kuimba kutokana na mafanikio ya Taifa Stars.